Pay the price.
Yalikuwa pale, yalikuwa pale, ilikuwa sahihi.
No, I pay the price. I pay the price. Mimi hapa niko tayari kuomba radhi. Irudie hiyo clip.
Kitu pekee ambacho Simba wamebakia kushinda nacho sasa hivi ni CAS, na CAS wataenda kushinda kwa sababu gani?
Atuambie.
TFF haijatengeneza kanuni ambayo inamruhusu mchezaji wa aina ya Damaro kuingia kwenye kanuni. Ukiingia kwenye kanuni ya 62(1), 62(1) inazungumzia masuala ya wachezaji wa kigeni ambao ni wachezaji 12 wa kigeni ambao wanaruhusiwa kuingia kwenye timu. Lakini ukiingia kwenye kanuni ya 65 1 1 1, kule kunazungumzia wachezaji wa ndani kusajiliwa ambao wanaitwa wazawa. Umeelewa? Sasa wao wameenda kuchukua kanuni ya wazawa ndio wamemwingizia Damaro. Kwenye kuhamisha kutoka kwenye shirikisho moja kwenye shirikisho nyingine, hakuna kanuni iliyotengenezwa pale. Kama mimi naona Simba kama atakuwa na wanasheria wazuri, ni vizuri wakakaa kajiridhisha.
Twende taratibu.
Unaona Lugano alivyozitoa zile sababu? Uliona nimempinga hata kitu kimoja?
Hapana.
5 years correct. FIFA, hizo ni sheria za FIFA. Unajua, naomba tuelewane kitu kimoja sisi. Ili jambo mimi nimelifanyia homework. FIFA wana utaratibu ili uweze kushiriki michuano yao. Alafu kuna utaratibu kama nchi nyinyi mnajiwekea kuweza kupokea huyo mtu. Ndio, iplay tena.
Tuliweka sawa, tuliweka sawa.
Mimi nitalipa.
Tuliweka kwa maneno yale ambayo yalikuwa pale, yalikuwa pale, ilikuwa sahihi.
I pay the price. No, I pay the price. I pay the price. Mimi hapa niko tayari kuomba radhi. Irudie hiyo clip. Atuambie kigezo cha lazima.
Hata CAS huwa wanadai kwenye kanuni. FIFA wamegawa kwamba kuna mambo ambayo wao wanasimamia moja kwa moja, ndio maana na kamati zao na nini vitu vingine. Lakini vitu vingine kama shirikisho mnaweza kujisimamia wenyewe.
Mimi
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kwenye swala hili ukirudi kwenye CAS ukaenda kushtaki na kuona kama hakusajiliwa kwa uhalali, wakienda kwenye kanuni TFF itabidi wajibu wametumia kanuni gani. Ndio ndipo ambapo sasa wanasheria watachukua neno mzawa. Tufafanue mzawa ina maana gani kwa Kiswahili itakuja ni mzaliwa.
umeona
Je, Damaro ni mzaliwa? Itakuwa ni changamoto. Kwa mimi hapo ndipo ambapo naona kesi inaenda kuishia pale. Kwa Damaro kwenye kigezo cha uzawa inakataa kutokana na kanuni ya 65(1)(1).
Sintofahamu kubwa sana kwa sababu Simba hawakutoa maelekezo yoyote ile baada ya taarifa ya mwisho ile kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuhusiana na uraia wa nyota Mohamed Damaro. Sasa Crescentius Magori pia ametoa ufafanuzi kuhusiana na nini ambacho Simba wanakiamua baada ya kupokea majibu ndani ya TFF.
Tulitaka tujue kama Damaro ameukana uraia wa Guinea, ameukana lini na ameukana katika namna gani, kwa sababu wazungu wanasema kuna precedent. Kuna mchezaji anaitwa Josephat Bada ambaye alipewa raia pamoja na huyu, wakati anaondoka hapa ilibidi aondoke katika uraia wake aliokuja nao Tanzania hapa, sio uraia wa Tanzania. Na hiyo ni kwa sababu kama angetumia uraia wa hapa kuna ile kitu inaitwa TMS, Transfer Matching Systems. Ile Transfer Matching System isingekubali kwa sababu data za mchezaji fulani na huku lazima ziwiane, ndio transfer inatokea. Sasa huwezi kuwa huku ni mgine, huku ni Mtanzania ukaweza kuhama, hilo haitatokea. Kwa hiyo yote hayo tuliyahoji, hayakupata majibu. Tumeomba review, lakini hatutaishia hapa. Hatutaishia hapa kwa sababu tunaamini kwenye kanuni za ligi zetu zimetambua wachezaji wa aina mbili. Mchezaji wa Tanzania atatambulika kwa passport na kwa kitambulisho cha taifa, lakini in bracket wamesema awe mzawa. Mzawa maana yake ni indigenous. Kuwa na passport, kuwa na ID haikuwezeshi kuwa mzawa, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya uhamiaji wanasema huyu alipewa uraia kwa njia inaitwa tajinisi, naturalization. Sasa kama amekuwa naturalized, kanuni zile zile za TFF zinasema mzawa. Kwa hiyo kuna mchezaji mzawa na kuna mchezaji wa kigeni. Sisi tunaamini Damaro hakizi kwa mujibu wa kanuni zenyewe za TFF hakizi vigezo vya kuwa mzawa. Kwa hiyo tunaandika review na kuweza kuomba. Na naomba niliseme hili jambo si jambo dogo kwa nchi, kwa sababu Simba mwaka jana baada ya sisi kuona wenzetu wamepewa uraia, Tunaandika barua uhamiaji wachezaji wetu kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu wanaomba nao kupata uraia. Hatujawahi kujibu ile barua mpaka leo. Kwa hiyo sisi tunaamini Ligi Kuu ya Tanzania ni brandi kubwa, ni product kubwa. Ikiwa haiko kwenye mizania sawa, inaleta vitu ambavyo vinaumiza na vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo jambo hili sio tu tunaenda kasi baada ya review kama tutapata tunayotaka, tunaandikia pia FIFA kwa sababu tunaamini kuna fraud. Fraud kwa Kiswahili nasemaje? Ni udanganyifu. Kwa sababu kama unaweza kucreate ID nyingine ili mchezaji acheze, unashindwa kutumia ID ya mwanzo aliyokuwa nayo Gine, ina maana unafanya udanganyifu. Hebu FIFA nao waje waangalie huu udanganyifu huu, nani amehusika kuufanya na kwa faida ipi. Kwa hiyo hili jambo si dogo, ni jambo kubwa sisi tunaliona Simba. Kama mtu anaweza akapewa tu uraia ili achezee klabu, asichezee timu ya taifa, ni jambo kubwa, kwa sababu Damaro vile alivyo, hata iwe vipi, hata kwa miaka 100 ijayo hawezi kuchezea timu ya taifa kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza kabisa, uchezee timu ya taifa ya nchi husika, lazima uwe na mizizi katika nchi ile, aidha babu yako mmoja au bibi au wote waliwahi kuwa katika ile nchi au ni wazaliwa ile nchi, au wazazi wako au mmoja wa wazazi wako amewahi kuwa ni raia wa ile nchi, amezaliwa ile nchi, ameishi katika ile nchi, au wewe mwenyewe umezaliwa katika ile nchi, wakati pengine wazazi wako wanafanya kazi, ulizaliwa pale ukasoma pale, kwa hiyo una mizizi na ile nchi. Katika yote, hatujaenda kwenye mengine mengi, hilo moja tu tayari Damaro hatije miaka 100 1000 hawezi kuchezea timu ya taifa.
Bwana, hiyo ni taarifa kuhusu nyota Mohamed Damaro. Amezungumza hapo Crescentius Magori.
Ndio, amezungumza hivyo, lakini pia kabla ya kumsikia, baada ya kuzungumza taarifa hiyo pia manake alizungumzia kuanzia mlolongo mzima wa Loemba, lakini pia akashuka hapo akazungumzia kuhusiana na issue nzima ya wachezaji, lakini pia akazungumza kuhusiana na issue nzima ya kupokea naye tenda upande wa mwekezaji kuhusiana na kujenga uwanja wa Simba, ambayo pia naye Jerut pia naye ameshawasilisha hilo swala.
Kabisa kabisa. Kwa kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa kutoka kwenye press conference ambayo ilifanyika katika siku ya jana. Sijui mnaanzia wapi jamani? Ha?
Tuanzie mwanzo au? Tuanzie katikati mwisho.
Ha?
Tuanzie
Amezungumzwa mengi.
Maana tunaona kuna vina kati na mwisho.
Sasa mimi nataka hapa
ugawe mafungu.
Ngoma hii si mchezo. Watu wajimwage tu bwana.
Nadhani ungetuongoza sababu mada ziko tofauti.
Yaani
na kila kitu kina
kwa kuanzia hivyo manake
hapa tukisema tuanze moja baada ya nyingine hatumalizi. Ukijimwaga
Kwanza nadhani niliweke sawa hili la mwisho hapa. Kuhusiana na mchezaji kuchezea au kuwa na asili fulani.
Kwa hiyo unaanzia hapo kwa Damaro.
Yeah. Ni jambo la kitaifa. Kwanza ni uongo. Patrice Evra amezaliwa Dakar, Senegal. Wazazi wake ni Mcape Verde na Msenegal. Babu zake wa Senegal, babu zake ni wa Cape Verde. Hakuna hata mtu mmoja katika uzao wake wenye asili ya Ufaransa.
Na kazima.
Yaani narudia tena. Let me make this clear.
Manake katudanganya mwenyekiti.
Yaani unajua football imeandikwa. Na kitu chochote ambacho kimeandikwa kinaishi kwenye historia.
Ndio.
Na hakuna mtu ambaye dunia hii anaishi bila historia. Ndio maana tunasema tuna rais wa awamu ya sita. Hatuishii tu rais wa Tanzania, rais wa awamu ya sita, mwandishi aliyekamilika mwenye kufuata ethical za uandishi lazima aandike rais wa awamu ya sita, na kama ni mstaafu ataandikwa mstaafu awamu ya sita au ya tano, ya nne, kwa sababu rais wa awamu ya kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atabaki kuwa Mwalimu Julius Kambarage nini Nyerere. Sasa kwenye issue ya Damaro, pengine sehemu ambayo nataka mimi pengine nifahamu, pengine sijui, ni huo uraia ambao huo unatoka kwa ajili ya yeye kuhudumu kwenye eneo la klabu na hawezi fika eneo la timu ya taifa. Nikipata ufafanuzi wa hivyo ndio naweza kuelewa, lakini tusidanganyane. Narudia tena, Tusidanganyane kwamba mchezaji lazima babu yake au baba yake awe na asili ya hiyo nchi ndio acheze national team ya hiyo nchi. Haijawahi tokea. Uongo, uongo, uongo mara ya tatu. Patrice Evra amezaliwa Dakar, Senegal. Wazazi wake wa Cape Verde na Senegal.
Lakini
Anaishi maisha yake Ufaransa.
walikaa,
Baba yake alikuwa anafanya kazi Ufaransa kama balozi nchi hiyo, kafanya kazi huko, ni tajiri, wana uwezo kweli kweli, ni watoto wa kishua.
Lazima
Kwao kwanza alikuwa haruhusiwi kucheza mpira.
ndio maana na
pana force tu.
Yes.
mimi nitaka nifahamu amekaa kwenye hiyo nchi kwa muda gani.
Sasa hiyo eneo la sikiliza Sizia.
Sasa unaona mfano kama hapo ukisema Patrice Evra
Mimi I say mimi najua nachosema kufafanua kwamba lazima neno, unajua neno lazima ili ucheze national team, either baba yako au mama yako au babu. Uongo. Yaani kuna utaratibu upo kwa kila nchi inaweka taratibu zake kwamba sisi tuna uwezo wa kukuruhusu ukacheza national team, either baba yako amefanya kazi kwa muda fulani.
Sawa.
Rest in peace hayati Remmy Ongala. Unamwona Kalimangonga Ongala, he is a nationality yake ni ipi? Baba yake akupewa uraia Tanzania, sawa? Mama yake Mwingereza, baba yake Mkongo. Unajua tunaishi kwenye haya maisha, tunafahamu hivi vitu guys. Wengine hatujasoma elimu ya juu, lakini hii ya kati tumeitumia vizuri kwa sababu ubongo wetu una stretch kupokea maarifa kwa haraka na kuweza kuyachanganua. The only thing najivunia, bwana, maarifa naweza kuyachanganua. Tuambizane vitu vya kwamba tusivyovijua. Nadhani hapa kwa sababu ni jambo la uhamiaji, ni serikali yenye mamlaka na kwa sababu tayari hii ni kesi ambayo ipo TFF kwenye mamlaka ya mpira, tusiishi kwenye midhania ya kufikirika kwa sababu mimi nataka iwe hivi. Mimi nimefafanua hapa, I say Damaro yuko sahihi au hayuko sahihi. Nilichofafanua hapa ni uongo kwamba lazima Damaro babu au baba yake au sijui bibi yake angekuwa na mzizi wa Tanzania,
Mzizi au yeye amezaliwa kwenye hiyo.
au hiyo nchi. National team kucheza, I say mambo ya uraia. Mimi naongelea kucheza nini? Timu ya taifa husika. Ndio maana akasema yeye haitatokea, haiwezekani hata siku moja kuchezea timu ya taifa. Maana yake kuna utaratibu ambao sisi kama Tanzania tumejiwekea, asiseme ulimwenguni. Hapa naeleweka vizuri guys. Nilichofafanua mimi hapa kwamba ulimwenguni linawezekana, ila sisi kwa utaratibu wetu kama timu ya taifa yetu lazima uwe na asili yetu, either babu, bibi au baba au mama. Yes, I second him Magori.
Sisi si hatuna dual citizenship,
Nadhani kuna sehemu
Na hiyo ambayo imetoka, ndio maana nikasema tena sasa basi tukubaliane alichokisema kuhusiana na utaratibu wa mchezaji kucheza kwenye klabu.
hatuna uraia pacha.
Naona nilirudi tena kuamini kwamba kuna ufafanuzi tunahitaji zaidi, kwamba inawezekana vipi akapewa mchezaji uzawa akaruhusiwa kuhudumu kwenye club lakini asiruhusiwe kuhudumu kwenye nini?
Ndio.
Kwenye timu ya taifa.
National
Hapo pia tunahitaji ufafanuzi. Najua kuna vitu jamani vya mamlaka, tusichambue kwa kufikirika. Hivi vitu ni vya jamani, katiba ipo, kanuni, utaratibu upo.
Sasa si ndio Simba wenyewe wanataka kupatiwa ufafanuzi? Kwa sababu
Sasa unapotaka ufafanuzi Sizia, unapotaka ufafanuzi maana yake ume claim kesi.
unaona hicho unachokizungumza eh?
Alafu ukishaweka kesi yako na file kwamba bwana mimi nataka nifahamu 1 2 3 kwa sababu ya faida ya 1 2 3, na amezungumzia, unajua issue ametaja ni kwa faida ya taifa,
Ndio.
Tanzania.
maslahi ya Tanzania. I second him 100%. I know one of the smart guys tulionao kwenye mpira wa miguu, Magori yuko pale. Ila issue ya kutuambia ulimwenguni hilo jambo alipo ndo nilipotoka mimi pale kama just in case. Uongo mpaka asubuhi.
mimi nilivyomwelewa.
Unasikia Justin, kwenye hilo si kuna vipengele vya yani yeye alichomaanisha kwanza namna ambavyo unaona mfano kama sheria zilizopo Ufaransa ni tofauti na hizi zilizopo Tanzania.
Yeah. Kanuni sio sheria.
Hizo kanuni na nini.
Sheria zinatengenezwa na FIFA. Huku sisi tunatengeneza kanuni zetu za uendeshwaji wa ligi yetu na mambo yetu na taifa letu. Yes.
Sasa subiri kwanza. I think Ufaransa wana dual citizenship.
Wanakubali hiyo.
Sivyo? Sisi hatuna. Kwa huo ndio utofauti ambao umejimega.
Mko sahihi.
Kama ukimzungumzia Patrice Evra, yani anatumika katika nchi ambazo kiutaratibu na huku kwetu ni tofauti.
Mko sahihi. Unaona mfano wa Frederic Kanouté.
Yes.
Yeye ni mzaliwa wa Ufaransa na hata national team ya watoto alicheza za Ufaransa mpaka under 23. Lakini baadaye no, I'm sorry. Yes, Ufaransa, akacheza za watoto. Baadaye kukawa na ugumu sana, kuna vyuma pale juu, kina Anelka, kina Thierry Henry na wengineo wengi tu wakubwa wakati huo, kina Trezeguet na nini.
Pata namba kule.
Aka opt kwenda wapi? Mali. Kuna kijana anaitwa Kevin Prince Boateng.
Sasa kidogo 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 kidogo,
Yes.
Yes, ngoja.
Mali maana yake ni nchi ya ni tofauti na hii sasa.
Asili ya wazazi wake. Ndio maana nikakwambia, ndio maana nikaitofautisha ya Evra baada ya kauli yake kwamba ili ucheze timu ya taifa.
Sasa
Unajua maana neno kucheza timu ya taifa? Timu ya taifa sio Taifa Stars.
unasikia
Amemaanisha timu ya taifa.
Taifa.
Justin, yani tumlinde kwa sababu anachokizungumza timu ya taifa ni hii ya Tanzania.
Yes.
Yani hiyo miaka 100 anayoizungumzia ni ya hii ya Tanzania kwa kanuni zetu hapa.
Kwa kanuni zetu kwa Taifa Stars. Basi angeweka kigezo. Umemsikia vizuri alivyoongea mwanzo. Huwezi kucheza timu ya taifa yoyote ulimwenguni miaka 100.
Miaka 100.
Nadhani kuna vigezo
Akuzungumzia Taifa Stars. Bro,
alivitamka. Ambavyo havijumuisha.
akutaja, akisema Taifa Stars.
Mimi nakuelewa Justin unachokizungumza.
Akisema Taifa Stars. Ndio maana unaona hapa mimi sijaongelea sijui Faisal, sijui Amisi Tobias Gagarino, no.
Gamondi kama Kumwita
Alivyogusa neno timu yoyote ya taifa.
Mimi nakuelewa unachokizungumza, uko sahihi, lakini kuna maneno nadhani ambayo hujasikia katika mazungumzo yake.
Yeah. Kama
Alizungumzia mpaka umri. Nadhani umri wale waliokuwa na kata pengine umri hawakuzungumzia kwa sababu pia kuna miaka 5 ambayo unatakiwa ukae kwenye nchi husika. Yaani kama wewe usio mzawa, vigezo ambavyo vinamsaidia mtu ambaye sio mzawa, ana baba mama au yeye akuzaliwa pale.
hizo za kiulimwengu za kwetu.
Hiyo ni ya FIFA. Hiyo ni vigezo vya FIFA.
Ehe. Sasa tukae kwa FIFA pale.
Ehe, ndio maana narudi kwenye FIFA.
Ehe.
Yeye alizungumzia vile vigezo ambavyo vinazuia moja kwa moja kama hujakidhi vile vingine ambavyo iko hivi. Kuna vigezo zaidi ya 5. Umeelewa?
Sawa.
Cha kwanza cha msingi sana ni asili ya uzaliwa ambapo baba mama moja kati ya hao.
Asili ya uzaliwa. Sawa. Uko sahihi.
Cha pili inawezekana baba na mama yani sio wazaliwa wa pale, ila labda alikuja kufanya kazi pale, labda alikuja labda taasisi alikuja kufanya kazi hapa, afu wewe ukazaliwa pale, wewe ndo unamiliki uzaliwa wa pale claim.
Lakini babu zao. Uko sahihi. Yeah. Wengi wanakuwa hivyo Ulaya, yes.
Umeelewa? Cha pili inatakiwa mtu amekaa angalau miaka 5.
Huyo mchezaji mwenyewe.
Huyo mchezaji, yani labda alikuja amekaa miaka 5 kwenye ligi amecheza, baadaye inakuja kumsaidia kuingia huko.
Sawa. Nzuri kabisa hiyo.
Cha tatu ni ile FIFA ambao wao wanaizingatia ni umri. Ukiwa na umri kuanzia miaka 18 mpaka 21 hapa, wanajua una potential ya kuweza kushiriki kwenye timu za taifa.
Na taifa.
Lakini kingine FIFA ambacho nakiangalia, usiende kwa sababu ya mpira tu. Si ndio? Yani usiingie kwa sababu ya mpira tu. Yani nenda kwa sababu unataka pia kuishi maisha mengine kwenye hiyo nchi.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Kwa hiyo hivyo vigezo nadhani huwezi ukachukua yote kwa sababu ina mfafanuo mengi. Kwa hiyo hata alivyokata kuna baadhi vitu vingine havikukatwa. Ndio maana nasema mimi nakuelewa unachokizungumza, lakini alivizungumza hivyo vyote havijakuwepo kwenye mazungumzo.
Vipi?
Kwa hapa issue ya kwa mimi kwenye eneo langu la kwamba lazima kuwe na baba yako, bibi yako au wewe, hiyo nasema ni moja wapo.
Nisema kigezo.
Lakini nisiambiwe lazima iko kiwepo.
Yes, uko sahihi.
Hapo niko sahihi.
Sasa kwa Damaro haiwezekani kwa sababu vigezo vyote hivyo vinakataa.
Na unajua kwa nini nimekuja na Patrice Evra? Kwa sababu tayari ndo moja kati ya wachezaji ambao Ufaransa waliona kabisa kwamba hawa ni wale ambao clean Africans ni huyu.
Yeah. Alienda na umri gani?
Lakini wazazi wake
Nani?
Patrick Evra.
walikuwa wanafanya kazi pale.
Ndo maana nikasema
Tumesema
Amekaa muda gani?
narudia tena.
yani
Vigezo vinarudi.
Mimi jamani nachambua nilichokisikia hapa
Na umemsaidia msikilizaji pia.
kwa faida yake.
Yeah.
Sasa na huyu pia pengine hata huyo msikilizaji asingejua kuna hivi vingine ambavyo Lugano kaviongelea hapa. Kuishi hiyo miaka 5, wewe unaosema hapo saizi sijui wazazi wake kufanya kazi kwa muda fulani na vitu vingine. Sasa hii ni faida kwa msikilizaji kwa sababu sisi hapa hatupo kwa ajili ya kupotosha au kumpinga mtu. Mimi nimekaa kwenye eneo kwamba lazima hiko kigezo hiko kiwepo. Huo neno uongo. Hicho tu. Lakini kama kuna vingine vingine, I second him.
Yani unaona Simba wanachofikiria, huyu Damaro amekuja Tanzania hapa.
Kwa muda gani?
Manake tunasikia tu sasa hivi watu wanasema bwana babu yake Damaro yuko huku, yuko huku, yuko huku.
Sukumani.
Lakini ni maneno tu haya.
Kuna hoja iliibuka hapo ya mwandishi ambaye alimuuliza swali Magori kuhusiana na Kibu Dennis. Vipi sakata la Kibu Dennis? Kwa sababu naye pia kulikuwa kuna scenario kwamba ni mtu wa Kongo, sio, lakini national team ya Tanzania amecheza.
Sio scenario, ni ukweli kabisa, ni mtu wa Kongo alikuwa mkimbizi.
Imekuwaje? Yani kwa nini amecheza?
Alikuwa mpakani kule kwenye kambi ile kule
Mkimbizi. Unajua mfano la Kibu Dennis, Kibu Dennis ni scenario ambayo iko tofauti kidogo na Damaro.
Kigoma.
Kibu Dennis alitoka Kongo kama mkimbizi, ukaishia pale mpakani Kigoma.
Mpakani Kigoma pale.
Nyarugusu.
Pale ameenda akiwa mdogo.
Kuna kambi.
Mdogo.
Amelelewa Tanzania.
Ameelewa Tanzania, amekulia Tanzania mpaka mpira wa miguu kacheza kwanza Kigoma.
ID yake?
Eh?
ID yake nasoma ya wapi?
ID yake. Sasa unapokuwa mkimbizi yani wanasema, sitaki niingie sana kwenye mambo ya sheria ya siasa.
Samahani, samahani. Labda niweke vizuri hiyo, tusichambue huko.
Hata usifike mbali.
Yeah.
Manake kwenye kama alikuja akiwa mdogo ndio hesabu ya 5 years.
Uko sahihi.
Miaka 5.
Na ukitoka hapo tu, nchi ambayo inafanya wema huo ni wema, utu, humanity, sio?
Yes.
Mna faida ya kunufaika na potential hizo kwenye kambi hizo. Mnaruhusiwa kuchukua huko wana science, magenius, askari, yani kuna nchi ambayo inaruhusu kuingia gharama au kuweka kutumia ardhi yake kuchukua hiyo cream, mna faida ya kunufaika na vipaji kama hivyo. Hiyo mi kwangu sina mashaka nayo. Yani Kibu Dennis kwangu mimi, yani tusiingize na kesi ya Damaro kabisa. Mimi wala Damaro sio kwamba hapa natetea kwamba ni lazima awepo. Naomba nieleweke. Mimi issue yangu ilikuwa pale pale kwamba eti baba yake si bibi, hiyo uongo. Yaani mpaka asubuhi.
Sasa kwa sababu ina uwanda mpana tumeweka sawa.
Sasa tayari umeshapata ufafanuzi, wewe unasema uongo.
Sizia, tushaiweka sawa.
Tushaiweka sawa.
Yaani nataka nieleweshe tena. Nilichokuwa mimi nafafanua Sizia, niko sahihi sikuwa sahihi? Kwa mfano wangu wa Evra.
Ulitumia maneno ya uongo.
Tuliweka sawa.
Iplay tena. Mimi I pay the price.
Tuliweka kwa maneno yale ambayo yalikuwa pale, ilikuwa sahihi.
No, I pay the price. I pay the price. Mimi hapa niko tayari kuomba radhi. Irudie hiyo clip. Atuambie kigezo cha lazima kwamba baba yako, babu yako au bibi yako lazima awe mzao wa hiyo nchi ndio timu ya taifa.
Lazima
Uongo mpaka asubuhi.
Sasa ndio ufafanuzi umeupata Justin.
Hivyo vitu vimekatwa humu havikuwepo. Mimi sijamsikia hivyo vitu Magori.
Ni vikatwa.
Aviongea Lugano and you didn't say it.
Yeah.
Na ulikuwa kimya Sizia.
No. Me myself nilikuwa naona yuko correct kwa sababu exactly. Yani Alichosema miaka No, kabla hajavisema.
Kwenye eneo lipi alikuwa correct? Kabla huyo hajavisema.
Aliposema miaka 100. Ndio maana I just asking. Ulipozungumza juu ya Patrice, nikakuuliza kuhusiana na kwamba utofauti uliokuwepo kati ya Ufaransa pamoja na Tanzania. Na ukiona alichokizungumza kuhusiana na Kwa sababu
Yeye samahani kidogo Sizia. Ulinisikia nilivyoanza? Maana usije ukawa ulikaa tu kwamba ninachokiongea kiko sawa.
Nisikilize.
Nilisikilize vizuri na mimi Sizia. Ni hivi, mimi nilichokisema kwa sababu hapa tuko kwa ajili ya kupotosha.
Exactly.
Alisema kwa utaratibu wa timu za taifa. Akusema Taifa Stars.
Sasa
timu yetu sisi inaitwa nini? Taifa Stars. Timu ya taifa sio Taifa Stars peke yake.
Timu zote.
Sasa mimi nilichochukua anayezungumzwa ni Damaro.
Yes.
Na Damaro anayezungumzwa yuko Tanzania, hayuko Kenya, hayuko Uganda. Kwa hiyo kama
Hakuna timu ya taifa utakayoweza kufanyaje kucheza kama baba yako, mama yako, babu au bibi ana asili ya hiyo nchi.
Sasa mimi
Uongo
Huo uongo.
Nisikilize. Sasa mimi
Kwa Tanzania kanuni zetu sawa.
Mimi nilichochukua ni Tanzania kwa sababu mimi
Yes.
Hayo mafikirio sasa hatuwezi kwa nini ulimeza kauli yake? Kwa nini wewe uingie kwenye akili yake?
Si ni Mtanzania? Kwani Damaro anazungumzwa anacheza timu gani ya taifa?
Na hapa tunazungumzia kuhusu Damaro.
Narudia tena. Narudia tena. Utaratibu, umesikia? Umesikia?
Kwani timu za taifa ziko nyingi?
Unajua samahani, hiki chombo sio cha Tanzania. Hiki chombo kiko online worldwide. Lazima tutoe elimu ambayo itamnufaisha kila mmoja wetu.
Sasa
Umeelewa vizuri? Ngoja Sizia.
Justin, tunazungumza kuhusiana na Damaro na tunazungumza kuhusiana na mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya Tanzania.
Sizia. Yes. Unaweza ukamplay Crestus Magori kwenye eneo hilo.
Tunarudi tena
Nadhani tuliclear.
Tunapoteza nini?
Tumesha clear.
Umesikia Justin? Nilivyosema mimi nilikuseka ndio nikakwambia nimekuelewa ila kuna sauti na ukakubaliana na hicho.
Sizia, usiniambie kwamba alizungumzia Taifa Stars ni uongo.
Taifa Stars.
Akusema Taifa Stars. Akusema Taifa Stars mpaka asubuhi. Akusema Taifa Stars.
Au timu ya taifa pengine alirudia mengine ambayo hajarudia tena.
Akusema Taifa Stars. Jamani.
Anyway, twende taratibu.
Unaona Lugano alivyozitoa zile sababu? Uliona nimempinga hata kitu kimoja?
Hapana.
5 years correct. FIFA, hizo ni sheria za FIFA. Unajua, naomba tuelewane kitu kimoja Sizia. Ili jambo mimi nimelifanyia homework. FIFA wana utaratibu ili uweze kushiriki michuano yao. Alafu kuna utaratibu kama nchi nyinyi mnajiwekea kuweza kupokea huyo mtu. Kuna dual citizenship, kuna mambo za kanuni ndogo ndogo kama hizo. Sasa na ndio maana mimi unaona nikasema na hoji na tupate ufafanuzi. Inawezekana vipi mtu akapewa uzawa Ukamnufaisha klabu na si sehemu ya taifa. Mbona hapo nimemsupport Kamagori?
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Unajua alichokizungumza Magori na kazungumza utaratibu wa nchi nyingine yoyote. Yaani hata huo uraia ambao tunauzungumza. Let's say tumemzungumzia mfano Kevin Prince Boateng.
Yeah.
Wale ni ndugu wawili.
Yeah.
Mmoja Jerome alichezea Ujerumani. And then Kevin Prince alichezea.
Unanifundisha, unanikumbusha eneo hilo?
No, nakukumbusha ni kwa sababu gani?
Hapana, mimi ndo niliyoongea.
Umeona hichi, unaona hichi?
Sizia, hilo jambo nishaliongea humu ndani.
Yaani umeona hichi alichokizungumza Lugano na hichi alichokizungumza Crescentius Magori ni kwamba hiyo miaka 100 ukienda kwenye nchi nyingine yoyote, taratibu za kucheza pale lazima kuwe na vigezo ambavyo umepitia.
Nani?
Ambavyo mfano kidogo taratibu.
Sorry, Geoffrey. No, sikiza basi Geoffrey, unakumbuka issue ya Prince na kakake?
Justin,
Prince Boateng kuchezea Ghana na mwingine kuchezea Ujerumani.
unasikia Justin?
Unakumbuka tumezungumza, maana clip ipo last week.
Yeah, ndio.
Issue ya Damaro ilivyokuja.
Unasikia Justin? No.
Yeah.
Em kidogo, unasikia Justin?
Kuhusiana na uraia.
Justin kamzungumzia Patrice Evra, namna ambavyo kachezea timu ya taifa ya Ufaransa. Nami nikamjibu na kwenye mazungumzo yake, kwa sababu mimi nimejibu kutokana na mazungumzo yake. Akasema baba mzazi wa Patrice amefanya kazi nchini na kwenye vigezo ambavyo vinamwezesha mchezaji kutumika kwenye hiyo nchi ni namna ambavyo mzee ama wazazi wameishi katika hiyo nchi, mtoto akazaliwa pale au walivyokuwa wanafanya kazi.
Ufaransa Hajazaliwa pale, hajazaliwa Ufaransa.
No, nazungumza mzee alivyoishi pale, sivyo? Ndio vigezo hivyo, umeishi pale
Hapo na ndio voleta hiyo issue ya kufanya kazi.
Na kukaa.
Sisi hapa, ngoja samani basi.
na kukaa, exactly, sivyo hivyo?
Babake Evra na ukoo wao kina Evra hawajakaa Ufaransa muda mrefu kama mzee Remi alivyokaa hapa nchini.
Yaani sasa huo
Nimetolea pia mfano huo.
Yeah.
utaratibu ni wa nchi tofauti.
Sasa ndio maana nikakwambia, ukiniambia amezungumzia Taifa Stars, jamani, timu za taifa, ukishasema timu za taifa mnazungumzia nini?
Yaani
Sawa, mimi kwa mfano
kidogo tu nikupe mfano mmoja. Umeona wewe Justin hapo, umetoka zako umekwenda nchini Uingereza, umekaa miezi 6. Sasa umefika pale unataka kuniambia utapewa uraia wa kukaa pale Uingereza?
Hapana, iko kitu.
Sasa ndio hiki ambacho alichokimaanisha kwa Damaro.
Hakuna iko kitu.
sasa mimi kwa issue ya Damaro.
Kwa nini mnakataa kurudia alichokiongea kama mnaamini nyinyi alikuwa ameongea
Sasa
Sawa, Sizia, mimi kwa upande wangu
sahihi?
Akiplay tena
nikitoa mawazo yangu general kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika hasa kwa Damaro.
Tunatoa elimu.
Mimi nadhani kosa kubwa ambalo limefanyika mpaka sasa ni swala la kanuni. Mpaka sasa hivi tunaovutana kuhusiana na Damaro, swala la kanuni ambacho mimi binafsi ukiangalia kwenye akaunti yangu tarehe kama mwanzoni mwa mwezi wa 4 niliandika mara baada ya siku kadhaa mara baada ya ile
Ubarikiwe sana.
ya Simba kushindwa kesi.
hukumu ya kesi. Ehe, nikaandika nikasema kitu pekee ambacho Simba wamebakia kushinda nacho sasa hivi ni CAS. Na CAS wataenda kushinda kwa sababu gani? TFF haijatengeneza kanuni ambayo inamruhusu mchezaji wa aina ya Damaro kuingia kwenye kanuni. Ukiingia kwenye kanuni ya 62(1), 62(1) inazungumzia masuala ya wachezaji wa kigeni ambao ni wachezaji 12 wa kigeni ambao wanaruhusiwa kuingia kwenye timu. Lakini ukiingia kwenye kanuni ya 65 1 1 1 kule kunazungumzia wachezaji wa ndani kusajiliwa ambao wanaitwa wazawa. Umeelewa? Sasa wao wameenda kuchukua kanuni ya wazawa ndio wamemwingizia Damaro. Kwenye kuhamisha kutoka kwenye shirikisho moja kwenda shirikisho nyingine, hakuna kanuni iliyotengenezwa pale. Kama ingekuwa imetengenezwa kanuni kwenye kanuni ya 62(1), ingesema pia mchezaji huyu wa kigeni anaweza akaomba kuwa mchezaji akifuata taratibu hizi. Pale tayari kulikuwa na kanuni ambayo ilikuwa inasaidia kurahisisha kuingia kwa Damaro katika mfumo huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi binafsi ni maeneo tofauti ambayo nimepiga story na watu nimewaambia, mimi naona Simba kama atakuwa na wanasheria wazuri, ni vizuri wakakaa kajiridhisha.
Mimi
Nimewapigia mimi mpaka BAKITA. Sawa, kwa kujiridhisha mimi mwenyewe, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni pana. Tusije tukatumia maneno ya Kiswahili mtaani, lakini BAKITA wanasemaje? Nikauliza neno moja. Nikasema hebu niambieni kuna kuhusiana na neno mzawa ambalo pia nikazungumza hapo. Mimi niliandika siku 4 nyuma huko niliandika. Nikauliza hiyo sehemu na nikapata majibu kwamba mzawa ni nani. Na kwenye kanuni kile manake inawazungumzia wachezaji wazawa wenye asili ya Tanzania, waliozaliwa Tanzania ndo wazawa.
Ubarikiwe sana.
Kwa Damaro kwenye kigezo cha uzawa inakataa kutokana na kanuni ya 65 1 1. Ukienda kwa TFF, kwa nini Simba ameshindwa ile kesi? TFF wenyewe walikuwa ni wahusika ambao wamepitisha wamepitisha Damaro. Ukienda kuwaambia TFF na washtaki, alafu wenyewe wakubali kwamba kweli tunashtakiwa. Na ndio maana TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji Hawakuwaita Yanga wawepo kwenye kikao kwa sababu Yanga ingejibu nini wakati wao ndio wamepitisha?
lakini Lakini
Umeelewa? Si kama nilipata vizuri. Kwa hiyo swala la kanuni hili ndilo ambalo litaenda kuwafanya Simba wakashinda kule, kwa sababu ukiangalia upande wa FIFA hata CAS huwa wanadai kwenye kanuni. FIFA wamegawa kwamba kuna mambo ambayo wao wanasimamia moja kwa moja, ndio maana na kamati zao na nini vitu vingine, lakini vitu vingine kama shirikisho mnaweza kujisimamia wenyewe.
mimi
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kwenye swala hili ukirudi kwenye CAS ukaenda kushtaki na kuona kama hakusajiliwa kwa uhalali, wakienda kwenye kanuni TFF itabidi wajibu wametumia kanuni gani. Ndio ndipo ambapo sasa wanasheria watachukua neno mzawa. Tufafanue mzawa ina maana gani kwa Kiswahili itakuja ni mzaliwa.
umeona
Je, Damaro ni mzaliwa? Itakuwa ni changamoto. Kwa mimi hapo ndipo ambapo naona kesi inaenda kuishia pale.
Hapo kuna kanuni kidogo, afu aendelee nani mzee wa mida. Tena wewe ndio ulifanya hiyo interview. Hii hapa ulipewa elimu afu kakaa kimya na hapo unachokiongea vitu bake mimi siachi mtu.
Rais kwa raia aliruhusiwa kirahisi.
Lugano wawili tofauti. Lugano wawili tofauti hapo.
Huyo huyo Lugano huyo Israel.
Salama, naomba nikuulize. Unaweza ukanijibu kwamba kwa nini Damaro aliruhusiwa kirahisi kwa raia wa Tanzania na kwa nini Morrison hakuruhusiwa kuwa raia wa Tanzania?
Na kitu hapa nilikuwa nakusomea kwanza, ngoja nikusomea hapa.
Kwanza
Kuna kitu sio wakati na nini nilikusomea, nataka nikusomea hapa. Kwanza hii hapa nakwambia hivi, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Tanzania ana mamlaka ya mwisho ya kisheria kutoa uraia wa nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na kutoa uraia wa heshima na kwa upendeleo maalum kwa wageni, hata kama hawajatimiza vigezo vya kawaida vya kuishi miaka 10.
Ndio.
Uamuzi wa waziri huu hauna rufaa. Maana yake nini? Kuna kitu kinaitwa privilege.
Yes.
Bwana Lugano alivyosomewa sheria ya nchi kwenye mamlaka ya mambo ya uhamiaji, mambo ya wizara ya ndani, sheria imetungwa wapi?
Ndani. Akatulia.
Bungeni.
Akatulia.
Hiyo hapo TFF wala Simba na Yanga hazihusiki.
Hahusiki. Kwa hiyo huenda labda
Sasa ilitokaje hiyo ridhaa ya waziri husika? Yeye ndo anajua.
ndio.
Upendeleo, kulikuwa na maagizwa, waliona kuna potential, waliona kuna faida ya kupata awe Mtanzania huyu wao. Ndio maana nikasema hili jambo
Mimi umeona
Kidogo tu hata si ndio yeye alikuwa anazungumza Lugano hapa, na hata Christentus alizungumza pia kwenye hiyo kanuni, si ndio inasema passport uwe na kitambulisho cha NIDA, lakini pia
yes. Yeah.
umezaliwa hapo.
uwe mzawa. Sasa kwenye ile ya Damaro ni tajinisi ambayo sio
Thank you. Kaka Siza sasa, Kaka Siza na Lugano na mzee wa mida na JJ na msikilizaji wa Sports Knockout. Ndipo ambapo Crescentius Magori alipoona kwamba kwa sababu sisi tuna sheria yetu inaturuhusu hili na waziri na uridhia wake, yani taifa likatoa huo upendeleo, ndio maana akaenda kusema uruhusiwi timu za taifa, akaona abebe sasa ili jambo kwa ujumla. Alipoenda kwenye ujumla ndo nikamleta Eva. Angebaki ndani ningeplay hii.
Naomba niweke sawa hapa Sole na ni wakati kabla hujazungumza, naomba niweke sawa.
Twende. Sawa.
Jamani, ndo mimi mwenyewe na Salamba, mtaalamu kabisa.
Huyo alikuwa Lugano, lakini aliuliza swali. Ulikuwa na Salamba. Weekend unakuwaga huko.
Huwa tunapata wakati wa kukuza uelewa na kushiriki na watu wengine.
Safi safi sawa.
Umeelewa? Lazima tuelewe kitu kimoja hasa kwenye soka na mambo ya nchi.
Sawa.
Mambo ambayo nazungumza mimi, nazungumza sana masuala ya FIFA. Tutofautishe vitu viwili. Kuna kitu kinahusu FIFA ambao ni ndo serikali, mimi naita serikali ya mpira.
Utaratibu wake ya mpira
Lakini kuna serikali ya kisiasa. Umeelewa?
za mataifa husika.
Mataifa husika. Hicho ulichokiplay ni cha taifa husika ambacho mimi sitaki hata kukigusa kwa sababu sababu za kumpa Damaro, inawezekana Damaro akaja kuwa hata ni mwananchi wa kawaida, tukakuta analima akanunua shamba kwangu kama mwananchi wa kawaida, ambapo mwekezaji hawezi kumruhusu kununua moja kwa moja.
Yeah, sure.
Umeelewa? Inawezekana pia akafanya biashara, akapata leseni, TIN number, akapata, yani huko hatuingii.
Uko sahihi. Hivi ana NIDA? Sinauliza.
Inawezekana. Sasa hivyo vitu, hicho kitu ulichokiplay kinahusiana masuala
Akatafuta kapata.
NIDA lazima upate. Si NIDA?
Nayo tu.
Hata kama passport anayo NIDA lazima.
sawa, sawa. Umesikia pointi yangu ya msingi ni kwamba Hicho kilichozungumzwa ni masuala ya kiserikali. Sasa tukija kwenye FIFA ndo vigezo vinakwama.
Ndio mamlaka ya nchi.
Sasa watu wanachanganya vitu viwili.
Lakini
Wanachanganya mambo mengine, hata mtu wa basketball, angepewa.
umeona
Kwani samahani, kwani Lugano, FIFA wanasema raia ambaye atapewa na serikali haruhusiwi kucheza mpira nchi hiyo?
Sawa. Wana vigezo. No, sio kwamba hawaruhusiwi.
Kwa sababu uraia wa nchi husika nadhani unatoka kwa mamlaka za serikali. Hata kama FIFA wakaweka kanuni zao vipi, sijui miezi 5, sijui wiki 6, sijui lazima uraia verification itoke uhamiaji.
toke juu.
Sijui kama nakosea, Wizara ya Mambo ya nini ya ndani ya nchi. Sasa kama serikali imeridhia huyu ni raia wake na mwenye mamlaka hiyo wa kutoa hiyo ni waziri ambaye anasema haupo utaratibu wa kuwa questioned.
Yeah. Wakiamua wameamua.
Unajua kwa nini haulizwi?
Sababu waziri
Kwa nini waziri haulizwi?
Ndio.
Kuna uchunguzi mwingi unakuwa unafanyika kwa huyo mtu.
Washajitosheleza.
Faida ya mtu akiwepo pale, tabia zake,
umeona
Yes.
na ndio maana wanasema waziri anaweza kukupa ndani ya hata miezi miwili tu, yeye mwenyewe akiona ni potential anaweza kutusaidia kama taifa kwenye hiki tu, anakupa.
Nakiamua. Utashi wake. Yeah.
Lakini vigezo vya moja kwa moja ili kujua zile tabia inawezekana mpaka miaka 5, 10, umeelewa?
Yeah. Watu wameridhika wiki tu huko.
Lakini ukija kwenye masuala ya mpira wa miguu ni tofauti na masuala ya kiserikali. Ndio maana FIFA wameweka criteria zao ambazo lazima upite kwenye zile.
Sasa.
Hiyo ni kama mfumo ambao nchi zote lazima ziufate.
mimi unaona
Umeelewa?
Sema hili jambo hili alichambuliki.
Sasa jamani, tumenasa sana hapo.
umeona mimi umesikia sawa, mimi kidogo tu hapo nigusie.
Ndio.
Umeona hichi ambacho anakifanya Simba. Simba anachokifanya kwa hivi sasa ni mtima nyongo. Kwa sababu ukimsikia Magori hapo anachokisema kwamba sisi pia tuliwahi kuomba lakini hatukujibiwa.
Kwa ni revenge.
Manake wanachokifanya sasa hivi ni kisasi, wanalipiza kisasi, manake wanaona kama Young Africans wamependelewa
Yanga hawajaomba uraia wa mtu.
no, yani kwa jinsi ambavyo hii scenario ambayo anaizungumzia hapo Magori, maanake kama vile anaishutumu Young Africans ambayo Young Africans mwenyewe pia hajahusika kwenye hili sakata. Huyu mchezaji ameanzia maisha yake wapi? Singida Black Stars. Kwa jinsi ambavyo amekiongea hapo, amesema hata sisi pia tulishawahi kuandika barua ya kuwaombea wachezaji wetu kuwa raia wa hii nchi, hatukuwahi kujibiwa. Amezungumza hapo mwenyewe nikinukuu hivi, lakini mimi nataka nikae kwenye upande wa faida mara nyingi, manake kuna vitu vingi amezungumzia hapo Lugano, lakini mimi kwa nini tukae kwenye upande wa kupinga?
Negative.
Hebu tuangalie kwenye faida pia, huyu mtu anaweza kutusaidia kitu gani sisi kama taifa? Potential anayo by the way.
Umri.
Hata kama angekuwa na miaka 40 anayo potential national team. Damaro akikaa pale chini anacheza vizuri mwanzo mwisho, ana uwezo kusaidia.
Ndio hawezi sasa kucheza national team hata miaka 100 mbele kwa sababu hana vigezo.
Ndio maana nakwambiaje? Ndio maana nakwambiaje, tukikaa kwenye faida sisi, huyu mtu anatusaidia kama taifa.
Potential gani anaongeza?
Yaani kwa nini tunakaa kwenye issue ya kupinga kila kitu? Tumchukue huyu mtu by the way, kama ni hivyo, yani kama kila kitu kiko sawa, tumtupe kwenye national team pale. Uone kama faida hiyo.
Yani Damaro, subiri.
Yaani si umeambiwa hawezi kucheza.
Sasa tukija kwenye uhalisia tu, Damaro ina maana aende akamfiche Novatus Dismas.
Ana Yes.
Miroshi ambaye Miroshi anapoteza pasi sita ngapi?
Sasa inawezekana. Yaani unajua Justin, ngoja Justin, tubaki hapo hapo. Kuna kauli yako moja ulikuwa unasema sisi kama taifa tunataka tuangalie ni kwenye maeneo yapi ambayo tumekuwa hatuna ubora, si ndio?
Twende kaka. Ubarikiwe sana.
Ukazungumzia kwa mfano kama kwenye midfield. Sasa hivi ukija Taifa Stars tuna utajiri wa midfield, tuna utitiri,
Tunao
Wengi mno, wengi
si ndio?
wengi sana.
mno. Bitegeko kapona huko mwanangu.
Kwa hiyo yes, Bitegeko kapona. Kwa hiyo hakuna faida ya Damaro, lakini by the time, yes, by the time kama tungewashawishi wakina Fiston Kalala Mayele, sasa hivi tungekuwa
Faida ipo.
Exactly.
tunaongelea World Cup ya.
Bernard Morrison BM3 hapana.
Yes, wakina Bernard Morrison, wakina Molinga hawa tungekuwa tunawashawishi, tungekuwa mbali.
Kwa Molinga hapana. Na mkono anatoa ngapo.
Bwana,
Ile jamaa dhaifu wewe.
hii kama TX amepata hii nzuri sana, sisi aichukue abaki nayo.
Hawa walikuwepo jana wanapapaa.
Najua fresh jana.
Sasa je.
El Tigre.
Jamani,
Sema sisi ya host wetu mpendwa. Ili jambo unajua sisi jamani tumelizungumza tu. Hatujalichambua na hili halichambuliki.
exactly.
Mimi nawaambieni, sio kile tunachambua.
Kwani kuchambua ni nini?
Lakini Justin, Yanga
Sikiliza.
Uchambuzi unatolea ufafanuzi.
Tumezungumza mpaka vifungu vya
Babu, tumpishe host tu.
Nasema hivi.
Bana
Weekend najua tulikuwa na mjadala kama huu huu tena. Sio?
Ili ile Damaro.
Naam, na yaliyokuja kuzungumzwa alikuwa ni tofauti na hili ambalo linazungumzwa hapa sasa hivi.
Bwana.
Sasa kama ni swala ambalo Simba wenyewe wamelishikilia kwenye koo, sawa, na wanasema
Wanaona kuna hoja. Walikomalie.
wanataka kwenda waende.
Alafu sisi akanikumbusha.
Waende. Bwana sisi kwa pamoja.
Unajua sisi akanikumbusha, sisi umenikumbusha baada ya kikao hapa tulitoka pale nje tukazuka nazungumza.
Nakuwakumbusha.
Kuna kitu ambacho kazungumza nani hapa, mimi nilikuwa nimekwambia kwenye hiki.
Na unaona sasa?
Nikwambia kwenye hiki hii ya nani, kwenye hiyo kanuni ambayo mimi nimeisema na alirudia hapa nani
Magoli.
Magori.
Magori.
Nilikwambia kwenye hiki ni pengo kubwa sana, na kairudia na ameweka msisitizo, maanake nao wameona hapo Simba.
Cha kuwakumbusha
Sasa mnyama si amelishikilia bango, anataka kwenda, mwache aende,
bango, ndio. Ndio. Na cha kumkumbusha tu kwenye kwenda kasi lazima awe na fedha pia, sio bure.
aweke mzigo kule.
Kuna lazima utie mzigo.
Kuna mwanasheria hapa Brighton anatusikiliza.
Anasemaje?
Anasema speaking of uraia wa Damaro kuwa ni raia, for me no. Hana sifa zozote zile, hawezi kukidhi, sio za kitaifa wala za kimataifa.
Ndio.
Umeelewa sasa hapo eh? Kuna ndani na
Na nje.
Hapa nazungumzia kisiasa sasa hapo.
ujumla. Yeye amesema kimataifa wala kitaifa. Hana sifa zozote zile. But kipengele cha upendeleo kutoka kwa waziri,
Ndio anacho.
Ndio.
huo ni upendeleo ambao dunia nzima unaangalia baadhi ya vitu kama vitatu. Impact yake iwapo tunakuwa naye kwenye ligi au kumpa huo uraia, nidhamu na uadilifu wake, mfananio wa kuleta tija katika hiyo ligi au jambo husika kwa nchi, mfano mfanyabiashara au una talent fulani, yani wewe una kipawa gani kwa ambacho kinaweza kawa kina impact kwenye taifa, si ndio?
Abarikiwe sana. Abarikiwe sana.
Ukirudi kwa Damaro hana hivyo hana hiyo impact kwa nchi, cause hata national team hawezi play.
Hana hata kimoja.
Najiuliza tu what's happening, kwamba mfano Arthur Bada anasomeka ni Ivory Coast kule Algeria, maana hata kwa wengine ni mchongo tu.
Ndio.
Iwapo Damaro akashindwa kucheza Yanga, akiondoka anaondoka kama raia wa
Gine.
National team anacheza bwana. National team anacheza.
alafu yeye anajua kuchambua. Sasa huyu ndo anachambua sasa,
Bwana, kuna hoja zingine kwa sisi, kuna hoja zingine huko za msingi sana ambazo ni play zile.
Justin. National team anazima huyo.
Msikilizaji atakuwa anazifuatilia sana sasa hivi.
National team. National team ya Tanzania, Damaro anazima fresh tu anacheza.
anamweka nje nani?
Anaweka nje nani? Yes.
Potential ipo. Unajua taratibu tunakuja, taratibu tunazungumzia.
Pale kuna Miroshi na ule mwanangu nani
Umeona? Sawa.
Kuna Alphonse Mabula.
namkubali ule
Yes.
Umeona?
Mabula, lakini kuna Kagoma ambaye huyu bwana amkubali milele amina.
Sasa umeona?
Hiyo tatuwezi kufuta.
Kuna
Sawa, umeona Justin, umeona watu ambao umewataja? Umemtaja Alphonse Mabula, umemtaja Novatus Dismas, ndio?
ndio.
Yeah.
Akiwepo na yeye pia kuna faida.
Sasa wapi?
Taratibu.
Wapi?
Hilo eneo taratibu nakuja.
Yaani sisi mzee wa mida umesikia?
Sikiliza, msikiliza.
Nakuja taratibu kwenye hilo eneo.
Hoja yako wewe ina mashiko kama, sikiliza basi, ni kinda wa miaka 18, 19, unasema Miroshi baada ya miaka mitatu minne atatuacha.
Sahihi kabisa.
No, umeona?
Yeah.
Nisikilize basi bro.
Sawa.
Lakini kwa kumchukua mtu kama huyu na kutoa uraia kwa sababu ya Taifa Stars, alafu huna uwezo wa kumtumia miaka miwili mitatu na mtaji wenyewe ni mguu, bro, hiyo haina impact kwa sasa.
Ndio. Ndio. Yes. Sio faida hiyo. Yes.
Bwana, tuko hapa kwenye Sports Knockout mpaka 8 kamili za mchana.
Yeah.
Hard News.